Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Akizungumza, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Juma Ramadhan Juma amewataka wazazi kusimamia watoto wao katika mafunzo ya dini yanayotolewa ili kujenga jamii iliyo bora. Kauli hiyo imejiri baada ya kuzungumza na wananchi wa shehia Kizimbani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mtoto mazingira ya nyumbani, ukaenda kumdhibiti mtoto katika mazingira ya mtaani, lakini tukamdhibiti mtoto katika mazingira ya kupatia elimu, maana chuoni pamoja na nini na skuli, mtoto huyu tayari tutakuwa tumepata kumwandaa vizuri. Na ndio maana tukaambiwa wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, kwa maana tayari utamkipu bize mtoto wako muda wa swala unaenda naye, lakini anapata ile elimu ya dini kama ilivyozungumzwa hapa na mwezeshaji. Elimu ile ya dini inakwenda kumsaidia yeye kumpa maadili, lipi zuri lipi baya. Wazazi wengi ni mashuhuda, watoto wetu sasa hivi ukifanya baadhi ya jambo anakuambia baba utakwenda kuingia motoni, mama unaingia motoni, unasikiliza nyimbo. Mtoto tayari ameshaanza kupata athari ndogo ndogo ya nini, ya masuala ya nini, ya dini. Maana yake huyu anataka makuzi tu na usimamizi mzuri.
Nao kwa baadhi ya viongozi wa ngazi mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hiyo wamesema.
Fanyeje turudishe vikundi? Kwa sababu tusifichane, ili tufanikiwe lazima hizi changamoto zote hizi hapa, kama tutakuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi, tuna asilimia kubwa kukaa sawa katika maeneo yetu na tutaishi kwa amani. Hizi changamoto asilimia 90 zikaondoka kwa kupitia vikundi vya ulinzi shirikishi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia hiyo ndugu Hamisi Ali Hamad ameeleza bayana lengo kubwa la kufanya kikao hicho ni baada ya kuona changamoto ya mporomoko wa maadili sambamba na kuwahimiza wananchi hao kutunza usafi wa mazingira katika shehia hiyo.
Lengo la kikao chetu ni mada tatu. La kwanza, mporomoko wa maadili katika shehia yetu. La pili ni usafi wa mazingira katika maeneo yetu. La tatu, kama wazazi tunawaomba kwamba muda wa kuandikisha wanafunzi umefika. Tuwahimize wazazi waende wakaandikisha watoto wao pamoja na kuwasimamia.
Katika hatua nyingine, wakitoa maoni, wananchi hao wamekuwa na haya.
Kwenye jamii zetu ili suala lishakuwa ni kitu cha kawaida, na hii haiwezekani, haiwezekani hata siku moja tulinyamazie. Ingawa nyewe tukiwaita hamuji, lakini sie twanawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu takwenda mwambia hawa tuliwaita tuje tuwaambie tushirikiane kwenye kujenga ile, hawakuja, waliokuja ni wachache. Kwa hiyo liliopo haswa na huo mkutano tulivyoupiga hasa kwenye jamii ni mporomoko wa maadili ambao uko saa hizi, huu ambao watukwaza kupita.
Hii kamati hii ya maadili ambayo tumeiunda ina kazi gani? Hata isiwatafute hawa watu ikawaweka chini ikende ikasema nao. Sasa hayo maadili ni yapi? Wale tuwaite, tukae nao chini, tuseme nao, kwa nini mwafanya hichi? Alafu tuachie jeshi la polisi nini watafanya. Mimi nina imani wale ni watu na wana akili. Kama watapatikana watu wazima walio na busara zilizokuwa zimeenda sana, wakikaa nao wale, asa kheri Allah aweza akawajalia hilo jambo wasirudie, na wao ikawa ni walimu kwa wenzi wao.
Nikiripoti, langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV. Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.